Mtoto kuna yani wenzio mimi nawajua mashoga wako hapa hapa Bongo na wameolewa na bado akitokea hawana hata viduka. Mbona wasemi mashoga wenzio? Unang'ang'ana Gigy biashara. Wewe maisha yangu kwani anakuuma sana? Wewe mjomba wangu mimi. Na wewe kwani wewe mdada yako mimi wewe naye? Kwa nini nifungue duka? Kwani nalisha familia yenu? Familia yangu mimi hadi la Christmas wanayo. Kukubonge kashanjazia friji, mimi ni kula vyuku tu. Wewe paka wewe kukubonge umemfuata eti na mimi nakutaka kutangazia kama Gigy. Watu wote waliofanya nao kazi unawafuata. Voice yako imetoka kuvuja juzi pale kwa dada mwenye komwe na maziwa na wigi yule mange. Umepost huko. Kazi ya kufuatilia maisha yatu. Wewe mbona hamna mtu anasema umekeketwa? Mbona hamna mtu anakaa kumaliza wewe msagaji unatongoza watu wana SMS zako, wanatumia screenshot kila saa. Hivi una akili umeenda kuiosha afu umeniletea na mimaji. Ah, mdogo wangu, mimi siko sana, niletee glasi nyingine kabisa, yani sitaki tena. Yaani umeona kama hiki kitu nikikataa. Badilisha mama yangu. Kwa nini kumalizia na sasa kwa mtoto? Eh? Wewe una mdomo kama uchishi wangu tu alibu. Unakaa kabisa eti wasanii, mimi msanii, hivi wasanii watoke. Na mimi naenda. Mimi ni mwimbaji tu kwa ajili ya riziki, maisha yangu yasikwame baby. Waulize wanaonijua nimetokea wapi. Nimetoka na picha moja inaambiwa msichana atafuta kazi za ndani. Niko shule form 1 is form 2. So ustaa wangu mimi ni vile tu sina historia ya movie, ila ni Elizabeth Michael huyu hapa. Yaani ustaa ulinitafuta huko ukaniambia mtoto kaa hapa, maisha yako umemaliza, uloyapitia na trauma zote utapata tu riziki. Mwenyezi Mungu pia namuomba. Kwa hiyo riziki yangu kwa sababu hujui inatoka wapi, unahangaika. Kuna skendo za kuzisikia kuhusu mpaka wewe mwenyewe unakaa chini unasema we, hiyo story ya kuhusu mimi.
Alikuwa huko huko nje, sijui anaelekea wapi.
Yaani unasikia story kuhusu mpaka unasema interesting. Very interesting. Wow. Kwanza by the way hakuna uchi unanukia pipi. Wanaume tu wana mioyo migumu. Wewe ndo una nini? Mbona anasema unanuka bwana? Sitaki kuingiza watu. Sasa wewe unaumiaga. Alafu unajua mimi sikutakaga kumwekaga bwana wako. Tungemwekaga ungeniheshimu zaidi. Kwanza uaminiji kama sijamweka. Unahisi kama nilichukua mboga mboga ile pale mwanangu. Jamani. Jamani. Wewe. Sijui naomba uniache unikome. Wivu, wivu, mimi wivu. Sijala. Wivu, yani wivu sijala, wivu wa nini? Wewe unagombana eti na Gigy. Wenzio akina nani akina au mimi si washoga zangu, wasanii zangu, wewe ndo wateja wako. Una yani biashara yenyewe unaiharibu. Watu wataogopa hivyo. Kwa sababu watu wataogopa. Watajua kabisa huyu kiwa tumemkosea atatuzalilisha. Kikubwa alipa michezo ya watu. Anko, walipa watu hela za watu kulifanya nitakutamba. Una madeni mpaka kichwa kinakudondoka. Yeye unajikuta star, pita Kariakoo pale katikati kama watu hawajakupisha hawakutambui. Tuko sisi tuweza tukavutwa sasa hivi mawigi. Jamani, tuko very demure huko jamani. It's okay, it's okay, it's okay. Unajua ustaa, cheza na ustani, ustaafu unauokota. Unaweza unalipaga hadi hela. Ni posti ni chambe. Haya. Wewe hata unajichambisha huko. Chani cheki. Ustaa sio kalio. Sio kila mtu Mungu anampa tu, anaangalia na akili na moyo. Wewe ungekuwa star ungekuwa hapa. Haya, una ustaa gani? Wewe muuza mawigi, wewe muuza duka. Haya, ni nini? Kwani hamfanyi biashara mnahangaika? Mimi sijaenda kuingia dukani kwenu. Eti anakwambia akija kwenye hili duka anaweza baby anaweza akadondoka pale. Akadondoka kwenye duka. Hana hela. Mimi manywele tu nilionao humu ndani. Nikisema niauze na nunua duka lako. Jamani, kwa nini itochi nanifanyia hii? Sitaki eka eka. Naomba uwake baby. Niko very nataka moto. Ni nini shida? Kwa nini uwaki? Umeisha chaji eh? Jamani. Jamani. Kweli my enemies after me. Mmeua na ring light. Nye kiboko.